That's right. Lakini pia Haidary Skoda ni mmoja kati ya watu ambao I mean walishare taarifa kwenye mitandao yao ya kijamii kuhusiana na chance ama nafasi ambayo waliweza kuipata kutokea kwake the legend himself, naweza nikamuita hivyo, Farid Kubanda. Fid Q ni mmoja kati ya mtu ambaye amempatia verse bana kwenye upcoming album ambayo Farid anatarajia kuweza kuiachia. So kwa yule ambaye anaisikiliza hashtag time hii hapa na afahamu ilikuwa vipi ama ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea, ni nini ambacho kilitokea mpaka Farid akakupatia nafasi ama akakupatia hii hapo chance ya kuwa msanii ambaye utatia verse kwenye moja kati ya ngoma ambazo zitapatikana kwenye upcoming album ya kwake.
Tarehe 13 mwezi wa 8 ndio siku ambayo nimezaliwa na pia ndio siku ya birthday ya Fidi na kama unafuatilia sana mitandao yangu, nilikuwa na Fidi hiyo siku. Ni siku ambayo yeye mwenyewe alinipigia simu, alinicheki na kunialika katika hiyo issue yake. Kwa hiyo nikaenda nika celebrate na pia na ndio siku ambayo nilikuwa nataka niachie ngoma. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho alinialika ni kwamba niende tusherehekee birthday, then pia niatambulishe ngoma yangu nikiwa kwake, kwa sababu kulikuwa kuna vyombo vya habari pale na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni moment nzuri sana alikuwa naye, na pia sasa zawadi yake kwangu ya birthday ilikuwa hana kitu cha kunipa, kwa sababu mimi ni msanii, akaona kwamba nahitaji verse yako katika albamu yangu, moja kati ya ngoma zangu, ngoma katika albamu yangu, nahitaji verse yako. Kwa hiyo ni zawadi ambayo mimi nilipokea na nikaifanya, na ni zawadi ambayo pengine sijawahi kuipata tangu nimeanza kusherehekea birthday zangu. Ni kitu kikubwa sana.
Big shout out to Farid Kubanda bana. So let's wait and see tuone itakuwa vipi kwenye upande wa hii hapo album, lakini pia at same verse ambayo Mex I mean Haidary Skoda atakuwa ameweza kuiweka kwenye track ya kwake Farid. Hapa hapo kwenye hiyo Mexicana ambayo imetaka kuchanganya vitu kidogo. Haidary Skoda nimekusanua before in case ufahamu kwamba ni moja kati ya members ambao walikuwa wanatengeneza kundi la Mexicana la Kavela, na hivi karibuni ama hivi majuzi waliweza kurejea kwenye game ya muziki na tulipiga nao story hapa ndani kupitia Super Story. Kitu ambacho walidai ni kwamba sasa hivi kazi zitakuwa ni back to back. Huyu hapa Haidary Skoda.